Hello guys, I hope everybody is okay. Leo tunaenda kuzungumzia swala la kufanya operating system installation. Yani inawezekanaje, unawezaje kufanya installation of OS operating system kwenye kompyuta yako, au kwa lugha nyepesi ambayo inafahamika kupiga window, lakini lugha ya kitaalamu tunasema ni window installation. Window installation. Window installation. Sasa window installation kwenye kompyuta yako, unaona bwana, window installation kwenye kompyuta yako kuna njia mbili. Kuna njia mbili. Kuna njia ambayo imezoeleka sana, tunaita kwamba mtu unakuwepo na DVD yako ambayo tayari imebeba nini? Imebeba DVD ambayo imebeba OS. Lakini kuna njia nyingine ambayo nitaielezea leo ambayo ni watu wachache wanaifahamu na wanaoitumia, ya kutumia bootable USB au flash, bootable USB, au kwa lugha nyingine tunapigia window, tunafanya window installation kwa kutumia flash. Unaona bwana, inawezekanaje? Haya, nakupatia hints zifuatazo. Sasa hapa naposema unatumia DVD, maana yake unakuwa na DVD ambayo tayari umeburn window yako, either Windows 7, Windows XP, maybe Windows 8, Windows 10. Lakini bootable USB maana yake unakuwa na flash ambayo not less than 8 GB, angalau iwe na ukubwa wa 8, yani GB 8, alafu ndo unaifanyeje? Unafanya bootable. Sasa inakuwaje hiyo flash? Hiyo flash unatakiwa ifanyie maandalizi, yani unaiandaa ili iweze kubeba window, ili iweze kupiga window kwenye kompyuta yako. Na baada ya kuwa imeandaliwa, ndo maana inaitwa bootable flash. Kwa ni flash ambayo inaweza ikafanyaje, ikafanya installation ya window kwenye kompyuta. Usipoifanyia bootable, maana yake huwezi ukafanya window installation. Sasa kuna njia mbili hapa kwenye bootable. Kwenye bootable hapa na penyewe kuna namna ambavyo unaweza kutumia. Kuna njia ya kwanza unatumia, tunasema kuna software mbili hapa. Kuna Power ISO by using Power ISO, sorry, Power ISO software by using Power ISO, lakini njia nyingine by using command prompt. Command prompt. Sasa leo nitaelezea nini? Leo nitaelezea kitu kimoja hapa. Unaandaaje flash yako kuwa bootable kwa kutumia command prompt? Unatumia hizi commands. Hii hapa kwa kutumia Power ISO nitaielekeza katika tutorial ijayo. Lakini kwa tutorial leo nitazungumzia kwa kutumia hii hapa command prompt. Tunapozungumzia command prompt tunafanyaje? Haya, fuata step zifuatazo. Step ya kwanza kabisa, nenda kwenye start button ya kompyuta yako ambayo iko kwenye left side of your computer. Then kwenye search button hapo andika CMP. Okay, CM command prompt itakuja hapa. Haya, utaiclick. Haya, sasa unanisikiliza, fata maelekezo yafuatayo. Tunaanza na command. Command ya kwanza andika disk part, then click enter. Okay, allow yes. Haya, subiria hapo, kuna kitu kina load hapo, baadaye itakuja disk part. Haya, unavyoona disk part imekuja. Command ya kwanza hiyo. Command ya pili andika list disk. Hizi command unanisikiliza, kila moja ina maana yake. List disk. Na command hizi zinatumika mara nyingi hata katika kuformat zile flash ambazo kimsingi zimekuwa na mushkeli kidogo. List disk. Hapa tunaangalia nini? Disk zote zilizopo kwenye kompyuta yetu zitakuja hapo.
Click. Sasa ukija kuangalia disk zilizopo zipo 1, 2, 3, 4, disk 0, 1, 2 and 3. Umeona? Sasa wewe unaangalia flash yako, kwa sababu hapa haziji na majina ila zinakuja na size. Have you seen? Kwa wewe hapo utakajoangalia, unaangalia je, flash yako ina ukubwa gani? Ukiangalia hapa hii ni GB 466, no, hii itakuwa ni hard disk ya ndani. Disk 0 no media hapa, hamna kitu, zile system nini. Haya, disk 2 online hii hapa ina MB 9632. Sasa hii hapa ndo nini, ndo flash yangu ambayo ni GB 7 point something. Haya, nitakachokuja kuandika hapa ni select disk, select disk, disk ngapi hiyo? Disk 2. Hakikisha unakuwa makini sana kwenye kuselect, usije ukaselect disk 1 sababu tunakoelekea tunaenda kuformat, tunaitengenezea format ambayo kimsingi inakuwa na uwezo wa kufanya installation ya Windows kwenye mashine yako. Kwa ukishachanganya hapa ukaandika maybe disk 0, manake tutakakoenda tunakoelekea kwenye hizi command tunaenda kuformat hiyo, unakuwa umeformat mashine yako. Kwa hiyo unatakiwa uwe makini uifahamu hiyo flash yako kwamba ina ukubwa gani. Have you seen? Ina ukubwa gani? Inakuwa rahisi sana kuitambua. Haya, mimi hapa ni GB 7 hii hapa ambayo ni disk 2. Haya, hii hapo select disk 2 then click enter. Wanakuelekea wanakwambiaje disk to disk, for example select disk. Haya, select disk, acha space disk 2, click enter. Haya, unaacha space hapo. Ukishakosea hizi command hata space very sensitive yani. Unaona hapa ni sikuweka hapa, sikuweka space hapa. Wakaniletea baadhi ya error fulani. Hapa nimeacha space, imekubali disk 2 is now the selected disk. Haya, kinachofuata ni kuclean. Kwa maana yake hii flash yako hakikisha kwamba kama kuna vitu vya msingi vikopi mapema kabisa, vihamishe. Kwa sababu hapa tunaenda kuiformat flash inabaki haina kitu. Inakuwa tayari tu kuingiza mafaili ya window. Unaona bwana eh? Haya. Then clean. Ukishapiga clean anakwambia disk party succeeded in cleaning the disk. Ehem. Haya. Step inayofuata, step zote nimekuandikia zipo hapa. Clean, create partition primary. Kwa hiyo baadaye utakuja uziangalie tu, ziko very simple. Haya. Una create partition primary. Haya. Una create partition primary. Una create partition sole. Hizi command ni very case sensitive. Kwa hiyo ukikosea sehemu moja, partition, create partition primary, then una click enter. Disk part succeeded in creating the disk the specified partition. Then una select partition 1. Una select partition 1. Haya, anasema partition 1 is now the selected partition. Haya, kinachofuata ni nini? Kinachofuata hiki hapa, unapiga active. Hizi ndo command hizi active, then unakuja kuformat. Haya, active, una activate hiyo partition ambayo sasa kimsingi hizi command, kila command ina maana yake. Sasa sitakuelezea kwamba ninaposema sijui clean, ninaposema select partition, unaona, kwa sababu kumbuka kwamba hizi zote ni secondary storage. Hizi memory flash zipo katika secondary storage. Kwa hiyo kimsingi na kila storage ni kama hard disk zinakuwa na partition. Kwa hiyo sitakuelezea kila moja ina maana gani, lakini hii hapa, hizi step tunazozipitia hapa ni step ambazo zinaiandaa hiyo flash yako kuwa bootable. Yaani baada ya hapa basi hiyo flash yako ndo tunaita bootable flash.
ambapo unaweza ukaingiza mafaili ya Windows nitakuelekeza na kwenda kupiga Windows bila shida yoyote, hata kama huna DVD au mlango wa DVD umeharibika, inakuwa very simple to use flash for installing operating system in your machine. Active, una click enter. Disk part marked the current partition is active. Sasa tuna format fs is equal to sasa hapa ntfs quick, tuna quick format. Sasa sikiliza ndugu zangu, hapa tuna format, ina maana tunatengenezea sasa format ambayo kimsingi inaweza ikakubali yale mafaili ya Windows na kuinstall format fs ntfs quick, then you click enter. Sasa hapo utasubiri, hapo ina format ipo kwenye 0%, ipo kwenye 0% mpaka ifike 100. Kwa hiyo be patient, be patient, inapofikisha 100 vile tunasikiliza, tunaendelea. Step zilizobaki hapa ni za mwisho, una assign na kuexit. Haya, hapo percentage tayari completed. Haya, tunaiassign sasa mashine yetu, tuna assign. Ukisha assign una click enter. Haya, disk part successfully assigned the drive letter mount, then una exit, una exit. Haya, ukisha exit basi flash yako inakuwa tayari sasa kwa kuingiziwa mafaili ya nini? Mafaili ya operating system. Step zote ziko hapa, step zote ndo hizi hapa, disk part list, disk select, mpaka unakuja ku exit hapa mwishoni. Haya, sasa mpaka hapo sio kwamba flash yetu tayari tunaweza wa kupiga window, hapana. Flash yetu haina kitu, ngoja uiangalie flash yetu ndani kabisa haina kitu, lakini yenyewe tumeitengenezea tu mazingira tayari. Flash yetu hii hapa, hii hapa, hii ndio removable disk ambayo tunataka tuingize mafaili ya nini, ya window. Haina kitu kabisa unapoiona hapo. Sasa hizo ni step, lakini hapa tayari mazingira ya kuiwezesha iweze kufanya Windows installation iko tayari. Haya, step inayofuata sasa, nenda kwenye directory ambayo imebeba image za window. Ninaposema image za window, tuelewane vizuri. Mimi window zangu ninazo katika in form of what? In form of image. Hizi hapa. Hizi zote ni window, nina window zote. Sasa kama hauna hizi image za window na zinaonekana hivi kwa sababu mimi tayari kwenye mashine yangu nimeinstall software program inayoitwa Power ISO. Kwa hiyo hakikisha kabisa kwenye kompyuta yako unapokuwa unafanya hivi unakuwa na hii software ambayo inaitwa Power ISO ambayo muonekano wake ni huu hapa. Huu hapa. Huu hapa, huu hapa. Kuna namna nyingine ya kutumia hii software nitakuja nikuelekeza katika tutorial ijayo. Hakikisha unayo hiki image. Ni free, ukiingia Google andika tu free download Power ISO unaipata. Sasa kinachofuata unakuja kwenye window yako ambayo unataka upige. Mimi nataka nipige window 10. Haya, window 10. Sasa hapa ninachokifanya, unanisikiliza. Mimi hapa nafanya kwenye kompyuta nyingine, nikimaliza process zote za kufanya bootable flash na nikaweka window yangu na nyofoa flash, naenda kupiga kwenye window ambayo naihitaji. Lakini vile vile kama wewe unataka upige window kwenye kompyuta hiyo hiyo unaifanyia kazi, maana yake hiyo kompyuta inakuwa inawaka bado ni nzima, haija corrupt window. Lakini kama ime corrupt, maana yake huwezi, ile graphical interface hauna, huwezi kufanya chochote. Basi hizi steps zote zifanye kwenye kompyuta nyingine. Unaona bwana eh? Ukishazifanya kwenye kompyuta nyingine, then unatoa flash unaenda kuinstall window. Process zote ndo hizi. Mimi naenda kuinstall window yangu hii hapa. Hii hapa ndo window 10. Kwa kinachofanyika, nina right click, nikisha right click, haya ninapewa option hapa. Ninaambiwa extract with XPC zip. Sasa hapa kinachofanyika mimi ninafanyeje? Nina extract hizi. Haya, okay.
Nasema is required for this operation. Haya, okay,